Ebana, mambo vipi? Ni time ya kupeana zile taarifa ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa na matukio yote ya habari moto moto, basi unazipata hapa katika channel yako ya habari za michezo na burudani. Kukaribishe tu kwa hii story nyingine tena ya moto moto ambayo itakufanya uenjoy siku yako ya hii leo. Ili usipitwe na taarifa zetu, basi gusa neno subscribe. Usha subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Basi leo na story moja, ili usipitwe na taarifa hii, subscribe na utajisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi tutakuwa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa zote za usajili Simba Yanga zitakujia moja kwa moja katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya wewe ni kugusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na umejiunga moja kwa moja na channel hii ambao inatazamwa na maelfu ya Watanzania hivi sasa. Ili uwe miongoni mwao, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi notification, hususan masuala ya usajili kunako dirisha kubwa la usajili. Basi leo tumekuandalia taarifa ambayo ni muhimu sana na ambayo mashabiki hususan mashabiki wa klabu ya Simba watapendezwa na taarifa hii muhimu kabisa kwao. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo klabu ya Simba tayari wameshaanza kujipanga kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao watakwenda kuwasajili mapema kunako dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, huku ligi ikiendelea ama ikielekea ukingoni. Taarifa zinasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba tayari wameshaanza mazungumzo ama kuifukuzia saini ya uwezekano wa kumpata mshambuliaji CELESTIN ECUA, raia wa Ivory Coast, katika klabu ya Zaman FC ambayo yupo kwa mkopo kunako klabu ya Asec Mimosa. Bana, taarifa zinasema ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids ni kwamba uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari umeshatuma mashushushu wake kunako klabu ya Asec Mimosa ili kuweza kuipata saini ya Zoman FC ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya Asec Mimosa. CELESTIN ECUA ni raia wa Ivory Coast katika klabu ya Zoman FC ambaye yupo kwa mkopo kutoka klabu ya Asec Mimosa. Bwana Kinda huyu mwenye umri wa miaka 23 tu ndani ya kikosi cha Asec Mimosa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho tayari ameshaingia kambani mara mbili ama ameifungia klabu yake hiyo ya Asec Mimosa mabao mawili katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Hivyo ni miongoni mwa mali haswa raia wa Ivory Coast huyu CELESTIN ECUA ambaye anawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Inasemekana CELESTIN ECUA jamaa ana matukio kama ya Didie Drogba kunako klabu hiyo ya Asec Mimosa, hivyo kumvutia kocha Fadlu Davids. Na sasa tayari Simba wameshatuma ofa kunako klabu ya Zoman FC kupitia kwa Asec Mimosa, ambapo kwa sasa CELESTIN ECUA yupo katika klabu ya Asec Mimosa. Hivyo Simba wanahitaji saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ili usipitwe na taarifa hizi, unachotakiwa tu ni kugusa tu neno subscribe na taarifa zote za usajili dirisha kubwa ambazo zinawahusu Simba, Yanga, taarifa zote za usajili basi takujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi ya notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanahabarika na kufuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani kwa ukaribu kabisa. Basi leo nilikuletea taarifa hii kwamba uongozi Wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshatuma ofa kunako klabu ya Zoman FC kuipata saini ya mshambuliaji CELESTIN ECUA, mshambuliaji namba 2 ama second striker ambaye ni raia wa Ivory Coast, kwa sasa anakipiga pale katika klabu ya Asec Mimosa kwa mkopo kutoka Zoman FC. Hivyo Simba wapo katika mipango ya kuipata saini ya CELESTIN ECUA, mshambuliaji namba 2 kinara huyu raia wa Ivory Coast ambao katika klabu ya Asec Mimosa katika michuano ya shirikisho ameshafunga mabao mawili ama ameifungia timu yake hiyo ya Asec Mimosa mabao mawili, hivyo kumfanya kocha Fadlu Davids kumhitaji kama mshambuliaji wa pili baada ya kuwa na mshambuliaji wa kwanza Christian Leonel Ateba, hivyo anahitaji mshambuliaji mwingine namba 2, na macho ya kocha Fadlu Davids basi ametua pale Asec Mimosa kuipata saini ya mshambuliaji kinara CELESTIN ECUA, raia wa Ivory Coast ambaye inasemekana ana Didie Drogba ndani yake, hivyo ni miongoni mwa washambuliaji hatari wajao mwenye umri wa miaka 23 tu. Katika michezo ya kombe la shirikisho tayari ameshaifungia Asec Mimosa mabao mawili, hivyo ni moja kati ya wachezaji muhimu kabisa kunao klabu ya Asec Mimosa. Hivyo Simba tayari wameshaanza mazungumzo na Zoman FC ili kuweza kuipata saini ya CELESTIN ECUA, raia wa Ivory Coast ambaye anakipiga kwa mkopo kunako klabu ya Asec Mimosa. Basi hizi ni taarifa ambazo zinawahusu wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa, ambao wameanza mawindo yao mapema ya kusaka vipaji ama kusaka nyota ambao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao ligi inakwenda mwishoni mwa msimu. Hivyo wao Simba tayari wameshaanza kuangalia wachezaji ambao watawafaa kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili, na tayari Simba wameshatua kunako klabu ya Asec Mimosa kuipata saini ya CELESTIN ECUA, mshambuliaji kinara raia wa Ivory Coast ambaye anakipiga hapo katika klabu ya Asec Mimosa kutoka Zoman FC kwa mkopo, na tayari katika michuano ya shirikisho ameshawafungia Asec Mimosa mabao mawili. Unaambiwa CELESTIN ECUA raia wa Ivory Coast ana Didie Drogba ndani yake. Kaa kwa kutulia hapa hapa katika chaneli yako hii habari za michezo na burudani, ili usipitwe na taarifa za usajili kwa upande wa Simba na Yanga. Gusa neno subscribe, kisha subscribe, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo.